500 TV, mambo shwari.
Poa. Shwari.
Naona umekuja Jangwani hapa kwa ajili ya jambo moja tu.
Yeah. Kufuata jezi.
We umeiona jezi vipi? Umeonaje jezi ya Yanga?
Jezi ni nzuri sana. Miaka yote Yanga hatupoi hatupoi.
Jezi gani umeipenda? Ya rangi gani?
Kijani ya kijani, nyeusi, njano zote nzuri.
Umepata ya kijani hapa. Sasa umekuja muda gani hapa? Naona bado hujapata jezi.
Jamani, nimetoka saa 4 asubuhi.
We tangu saa 4 asubuhi. Sogea kidogo begi hivi. Kamwene hapo hapo. Angalia mbele, angalia kamera. Tangu saa 4 asubuhi. Kwa nini sasa mpaka dakika hujapata jezi? Mbona wengine wanatoka na jezi wamevaa?
Alafu dirisha ni moja hilo hilo. Foleni haiendi. Tukienda Sandaleni nao ndo bado watu kama wote.
Okay. Kwema lakini.
Kwema.
Sasa ile kauli yako ni nini sasa?
Kauli yangu
Kauli yako ni nini? Neno lako ni nini kwa wana Yanga kuelekea siku ya wananchi?
jamani. Kauli yangu Yanga tuendelee vile vile.
Muendelee vile vile
Ewe magoli mwakani tena, sio mwakani. Yaani haiwezi tena kutoka.
Kwa hiyo tutegemee miaka 4 ya Engineer inaweza ikawa zaidi ya hapo.
Yeah.
Sasa
Haya, kwa hiyo.
mambo shwari.
Poa. Shwari.
Umekuja mtoko wa Young African. Vipi, jezi gani umeipenda?
Yeah. Ya kijani.
Kijani. Ah, kijani ndio yenyewe.
Ndio.
Kama dela lako si ndio dela, si ndio kijola.
Ndo yenyewe.
Sasa, Young African mpaka umefika hapa muda gani umefika?
Saa 5.
Saa 5. Hujapata jezi bado.
Bado.
Mbona wengine wanapata wanaondoka?
Foleni.
Hii Young Africa hii.
Foleni.
Kwa hiyo kwa wananchi inakuwepo?
Takuwepo live, nipo live.
Hapo live. Ah, nyinyi ndio wazee wa kudamshi. Kwa yako nini sasa kwa wana Yanga?
Eh?
Wana Yanga unawaambia nini?
Ah. Nawapenda.
Asubuhi uko hapa?
Nipo hapa kwa saa 12 asubuhi nipo hapa, lakini ugawaji wa jezi ni mbovu sana.
Kwa nini?
Ubovu wake ni mimi nimetokea Tegeta.
Kwanza umetokea wapi? Ndio, Tegeta sehemu gani?
Tegeta mtaa wa Canada. Na nimekuja hapa na pikipiki ya kukodi.
Ndio.
Na mpaka sasa hivi nasubiriwa pikipiki na nisubiri nimlipe ile bachaji ya pikipiki kwa muda unaonisubiri. Mpaka sasa hivi sijafanikiwa, sijapata jezi. Ina maana ugawaji wa jezi ni sio mzuri. Madirisha ya jezi ni yapo machache, na kwa nini? Sasa mtu anataka jezi anakaa. Kuna mwanadada nimekaa naye pale tunagombana jezi. Sio wengine wagonjwa. Umri huu sio kugombania jezi, unaweza ukaanguka ukafa bila sababu. Nimekaa na mwanadada pale kaanguka, kanunua jezi 6, kaambulia 3, 3 wameokota watu. Sasa analipwaje jezi zake? Kwa nini watu wamekaa ndani wanazunguka tu kwenye jezi? Bora wagae jezi kwenye maduka tu basi, tununue majezi maduka makubwa tunayojua, tukanunue majezi Sunderland, tukanunue jezi kwa nani Sinza, tuchukue jezi haraka haraka tuondoke. Bora hata tuongezewe hela ya jezi kuliko ugawaji wa jezi kama huu. Huu ni ugawaji mbovu wa jezi kabisa. Sio ugawaji mzuri.
Lakini kuna ambao wamepata hapa wanatoka wamevaa.
Wamepata wachache sana kuliko wasiopata. Wasiopata ni wengi kuliko nani waliopata. Waliopata ni wachache. Mpaka sasa hivi saa 7 inakwenda hii. Jezi watapata saa ngapi? Mimi na hela yangu mfukoni. Hii hapa kamili nataka jezi mbili naondoka nayo hela.
Hebu itoe watu ione kwanza.
Hii hapa hii shilingi 90,000 hapa. Na urudi nayo nyumbani naondoka sasa, nakaa nasubiri nini?
Ulikuwa umekuja kwa ajili ya kununua jezi.
Kuja kwa jezi na tiketi nishakata tayari 20,000. Nategemea nivae jezi, nataka jezi mbili. Nataka nyekundu na nyeusi, lakini mpaka sasa sijapata jezi. Na pale kuna fujo, ugomvi, si wengine vilema hapa. Tutagombania jezi tukivunjika pale yeye anakuhudumia tena.
Wanao kuelewi.
Hakuelewi mtu atakuelewa nani? Tumetuma watu wanakaa wanazunguka tu ndani. Ndani watendaji wa jezi wapo ndani wengi wamejaa. Lakini ugawaji wa jezi mbovu. Hii kwa Yanga kwa historia hiyo tumefeli.
Wewe unataka kununua jezi ngapi hapa?
Ugawaji wa Yanga. Mimi nataka jezi mbili hapa.
Ah, jezi mbili.
45 nataka jezi mbili, nataka nyekundu na ya kijani.
Wanauza 32,000. 32,000.
32. Hata ikiwa 30 hatujajua bei, mimi nimeambiwa jezi 45 inauzwa.
Au kwa ambao wananili.
Na nimejiandaa kwa 45 jezi.
Ndio.
Hata kama ingetokea 50,000 mimi ningenunua niwahi kuondoka, lakini sio kwa ugawaji kama huu, unateseka bure. Hela kwangu nimetafuta, nimetoka buko mbali, nimekuja na pikipiki na kana nisubiri, alafu jezi napata kama hivi. Huu sio taratibu, watu watauana hapa. Alafu faida hakuna. Tunataka tuchangie timu yetu.
Wewe
Jezi ya njano ni kali kuliko jezi yoyote. Hii jezi kali.
Jessica unasema kwamba jezi ya njano?
Jezi ya njano kali jamani.
Kwa nini unasema hivyo?
Nimeivaa na Nimeiona kabisa.
Imekukaa Umependeza.
vibaya mno. Vibaya mno.
Unaambia nini GSM?
Naambia GSM mitano tena. Mwakani tena amesema. Mwakani tena.
Kwa kikosi chako mwakani tena itatimia hiyo.
Shalulile namba 6. Nimeambiwa ni staje, nimeambiwa ni staje.
Jezi yako inaandika nani nyuma?
Hii inaandika Jessica Shalulile.
Jessica, kwani ushapewa namba 6?
Namba 6 namjua. Ila nimeambiwa nisitaje.
Jessica.
Wamesema nisitaje.
Hadi influencer mambo mstaje.
Ali Kamwe akasema tujitahidi kuwa na koromeo ili.
Lakini unamjua?
Namjua, hiyo ni surprise.
Namba 6 ambaye anavaa jezi kama ya kwako ulovaa sasa hivi.
Namba 6 namjua kabisa, ila Ali Kamwe amesema nyamaza dada.
Nje ya nchi au ndani?
Mtaona hiyo ni surprise kama alivyosema semaji. Hiyo ni surprise, surprise.
Lakini kwa nyinyi influencer sio story, mshaijua.
Kwa hiyo kwa sisi sio story, sisi tunajua kila kitu.
Mna koromeo.
Lazima tuwe na hili.
Jessica, tumezungumza na mashabiki wa Simba hapo ambao wamekuja hapo wanasema jezi yenu hamna pa kuskani. Mtajuaje kama hii jezi fake au jezi original?
Waskani kwani nilipa namba hii? Ukitaka kulipa pombe ndo unaskani. Kama inatokea Jessica Pabu au Jessica nini. Wameskani miaka mingapi, wameambulia nini? Wanaangalia kuskani kupendeza.
Umependeza kweli?
Kupendeza nimependeza. Na Yanga kuna watoto.
Wewe.
Kabisa.
Geuka kwanza tuone vitu. Shuka baba chini.